Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa, leo hii nakwenda kuwafafanulia zaidi juu ya kutoa sala maalum kama umesingiziwa. Kuna watu mbalimbali wanakuwa wamesingiziwa vitu mbalimbali. Au kumbuka kama umezushiwa vitu, nasema kwamba nenda kamwambie Yesu, sema Yesu Ekaristi, mimi nimekuja mbele yako, nimepiga magoti mbele yako. Roho Mtakatifu, unanijua mimi vizuri na unafahamu kwamba hiki kitu sijafanya. Naomba Roho Mtakatifu uingilie kati, unitakase hapo nilipochafuliwa. Usiende kupambana na wale watu wanaoongea, usipambane nao. Wewe usipambane nao. Nenda kamwambie Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu atakusimamia. Sasa mfano umesingiziwa. Kwanza katika swala lazima la kusingiziwa wanahusika watu wawili hapo. Unahusika wewe uliosingiziwa na Mungu ndiye anafahamu ukweli. Kwa hiyo kama umesingiziwa, ziko aina tatu. Inawezekana pengine umefanya kosa dogo, lakini wenzako wameli amplify limekuwa ni kubwa zaidi pita ulivyokosa. Hiyo pia sio nzuri. Wewe unapaswa kwenda mbele za Mungu, piga magoti mbele ya Yesu Ekaristi, mwambie Yesu Ekaristi, nimekuja mbele yako, mimi mkosefu. Nimekuja mbele yako, nahitaji kukuambia. Unanifahamu mimi, unafahamu kitu hiki ambacho watu wanaongea, watu wanachoongea juu yangu, unafahamu ni kiasi gani mimi nimekosea na kiasi gani wamezidisha. Yesu Kristo, mwambie Yesu kwamba Yesu, mimi ambacho nimekosea hiki nakiri, nitakiacha. Kana ukawa umesingiziwa. Unajua kuna watu ni wataalamu sana wa kusingizia. Inawezekana wakawa wamekusingizia cha ukweli, Inawezekana pia wakawa wamekusingizia cha uongo, na inawezekana pia wakawa wamekusingizia kitu ambacho utatenda hata kesho. Kwa hiyo ukiona umesingiziwa, wamekuzidishia kitu cha uongo, cha uongo kabisa, wewe nenda mbele ya Yesu ya Ekaristi, piga magoti, sema Mungu Roho Mtakatifu, nakuja mbele yako hapa. Wewe unafahamu ukweli wote kabisa kwamba mimi sijafanya. Unafahamu kwamba mimi sijafanya hicho kitu, sijakifanya, na unaelewa ukweli wote. Wewe unafahamu na mimi ninafahamu, lakini hawa wanaoongea hawafahamu. Mungu Mwenyezi, naomba Roho Mtakatifu ingilia kati. Mwambie naomba Roho Mtakatifu ingilia kati. Mlilie Roho Mtakatifu, naye atakusimamia, atasimama badala yako. Au kumbuka kama umezushiwa vitu, nasema kwamba nenda kamwambie Yesu, sema Yesu Ekaristi, mimi nimekuja mbele yako, nimepiga magoti mbele yako. Roho Mtakatifu, unanijua mimi vizuri na unafahamu kwamba hiki kitu sijafanya. Naomba Roho Mtakatifu uingilie kati, unitakase hapo nilipochafuliwa. Usiende kupambana na wale watu wanaoongea, usipambane nao. Wewe usipambane nao. Nenda kamwambie Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu atakusimamia. Au pengine wamekuzushia vya ukweli, yani umefanya kosa lakini wameongea mno. Nenda kwa Roho Mtakatifu, mwambie, sema sehemu fulani mimi Roho Mtakatifu nimefanya, nakiri kosa langu, sehemu fulani sijafanya, naomba nisamehe. Basi unasali kama kawaida, utasali na sadiki mara 4, Baba yetu mara 4, Salamu Maria mara 4, atukuzwe mara 4. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.